Pengine
Sifuna, sorry. Edwin Sifuna is coming out very strong kwa hii siasa.
Yeah. Yes.
Hii ni kitu ambayo inakusumbua, like atakuja ku take over.
Ah, bana. Mimi nafurahi sana. Mimi unajua mimi ni mtu sijipendi. Mimi nimesema mimi nataka nikuwe ndio nitapeperusha bendera ya kupeleka Ruto nyumbani, na niko na uwezo na niko na watu ya kunisaidia. Niko na kura za kutosha. Lakini kama haitakuwa ni mimi, kuwe ni mwingine, nitaunga yeye mkono without any condition. Sifuna akiwa strong ni furaha yangu. Nimesema juzi kwa interview ya KTN, mimi napenda hao vijana. Hata nimempigia leo nimemwambia well done. Pongezi, endelea. Unganisha. Usilale. You know wale ambaye tunataka Ruto aende nyumbani. Ni furaha yetu tukiona watu wakiunganishwa. Kwa hivyo ile Sifuna wanafanya na akina Eugene Wamalwa na wengine pale magharibi, we are very happy kwa sababu Ruto tumemfukuza mlimani, amehamia hapo. Anataka kwenda kudanganya hiyo Waluhya vile alitudanganya. Kwa hivyo tukiona Sifuna na wengine wanafunga, sisi ni furaha yetu.
Lakini mpango wenu haswa ni nini? Kwa sababu President Ruto anasema hamna mpango, hata akili amesema hamna.
Sasa si yeye tunashindana na yeye, mpango yetu ya kutoa yeye anashughulikia nini? Sasa yeye tunataka kumtoa, anataka kutu advise vile tutamtoa. Yeah, relax. Kama anaona hatuna mpango, mbona anaongea juu yetu kila siku? Kama sisi hatuna mpango, kama hatuna akili, mbona anaongea juu yetu kila siku? Si awachane na sisi.
Okay, mpango wenu kwanza ni upi sasa?
Kuunganisha kwanza.
Yeah.
Consolidation. Kila mtu aende kwake aunganishe watu yake. Mimi mlima nimemaliza. Ni hii kelele kidogo ya Ruku nimekuja hapa kuangalia iko kama iko shida. But I'm satisfied there is no problem. Lakini pia nimesema hii Meru nitakuja. Ruto akija leo, kesho nakuja. Kama alikuwa amepanga kuja jana, ndio nilikuja leo. Akikuja akidanganya watu, mimi nakuja naambia watu ni uongo.
President amesema
So nikwambie, yeye anasema hatuna akili.
nyinyi kama national threat.
Wachana na huyu mtu, wacha nikwambie ndugu yangu, Ruto amefika mwisho.
Umekuwa like
Kazi yake sasa ni kulia. Kama sisi hatuna akili, anashughulika na sisi kwa nini? Wewe unashughulika na mtu hana akili. Kama hatuna plan, what is his problem? Si akae tu achaguliwe. Kama hatuna plan, hatuna sera, hatuna akili, why are you bothered with somebody who has no brain? See, you forget about him. He should not even know we exist. That man is very worried. Kwanza mimi ananiogopa sana. Unajua mimi ndio nimsaidia kuunganisha maneno mpaka akakuwa rais.
Alisema alijileta mlimani mwenyewe.
Alisema namna hiyo, hiyo ni kuongea tu. Sasa nikuulize, alijileta mlimani pale Ol Kalou nimemnyoa amepata 13%. Nikapata 87%. Na alikuwa hapo ni ngome yake. UDA is finished. Nimefukuza UDA mlimani, hakuna. Hakuna hata MC atachaguliwa na UDA hata moja. Not even one. So yeye kama anajua sisi hapana threat, mbona anashughulika na sisi?
Pengine
Kwa nini anaongea juu yetu? Kama sisi ni bure vile anasema na hatuna akili, si aende afanye kazi na alale akigojea kuchaguliwa, lakini hawezi lala. Sasa Sifuna ameenda jana, alikuwa aende kanisa pahali ingine, amepindua, amekimbia Busia. Na hii mtu atahangaika. Nilikuwa naambia watu ya, nilikuwa naambia Malala, si mimi niko Meru, si Sifuna wako Western. Kama akina Matiang'i pia wangeweka bidii aende Kisii, Kalonzo Kambani, hii mtu kichwa yake itaharibika. Akijaribu kwenda kusima pande hii, hii inawaka pande hii. Sasa ako Western anajaribu kusima hii akina Sifuna na wewe zimika. Mimi nilikuwa Western juzi, hiyo pahali ni one time. Ilikuwa ni viongozi bado enda sasa kufunga. Na vile nimeona wameanza na vile wamenieleza wako na plan ya kufunga Western, wafunge kabisa. Nimeambiwa wakitoka hapo wataenda Homa Bay waende wafunge. Sisi Nairobi tumefunga, Mlima tumefunga, Ukambani imefungwa. So yeye awache kulia, awachane na sisi. Kama hatuna akili anatutaja kwa nini?
Actually walisema wakitoka Homa Bay watakuja Meru. Now, Mheshimiwa Riggy G, umesema kwamba Mheshimiwa Betty Maina akikuja hutamkubali DCP.
Ako na damu ya kuua watoto Ol Kalou, siwezi.
Je, sasa vile Wameru ambao wanasema watatoa mwelekeo, wakitoa mwelekeo waseme kwamba tunaunga mkono Rigathi Gachagua, wao utawakubali?
Waseme?
Waseme kwamba wamekuja kwa kampi yako, wabunge wa Meru.
Hawa ya Meru najua hao hawana damu, hao bado mwaga damu. Makosa yao ni tumbo yao. So hiyo wa Meru watadecide.
Lakini wale wamemwaga damu hao mimi sitaki kuona. Mtu yote iko na damu ya watoto, mtu yote amefanya mauaji, akina mama wamenajisiwa, siwezi kubali hao karibu na mimi, siwezi kubali. Hawa ya Meru hawana damu, shida yao ni tumbo. Wameru wanauawa, wanakula peke yao, shida yao ni tumbo.
Mheshimiwa, hapa Meru pia kuna what we call the local dynamics, eh? Kuna wale viongozi wako kwenye upinzani lakini bado hawawezi wakasikizana. Kwa mfano, ukisikiza Mheshimiwa Kawira Mwangaza anasema clear isifanya kazi na Mheshimiwa Mithika Linturi ambaye uko naye kwenye chama ya DCP. Ukisikiza Mheshimiwa Peter Munya hawezi fanya kazi kwa, ukimsikiza tu ni kama hawezi fanya kazi na Mheshimiwa Mithika Linturi. Hawa watu wote wako kwenye upinzani unawahitaji. Ni mbinu gani utatumia kuhakikisha umewaleta pamoja ndio muweze kusukuma?
Wataletwa pamoja na raia. Wacha nikwambie ndugu yangu, forget about leaders. Kitu ya maana leo Ruto ako na wajumbe wote ya mlimani, karibu wote. Mimi niko na 19, ako na hiyo wengine wote, lakini ana watu. Hawezi enda mkutano bila kulipa watu. Ako na wabunge ndio, lakini hana wananchi. Jana alikuwa akuje Meru, intelligence wamemwambia Wameru wanaleta shida, wanasema anakuja kuwadanganya, amewadanganya mwaka 4, asilete uongo hapa Meru, ameogopa, ametuma Kindiki. Hapo ndio tumefika. Raia wanasema hatutaki uongo hapa Meru. Umekuja 4 years umetudanganya. Hao wakulima ya Meru Dairy wamekataa. Amesikia, ameona ni hostile. Wacha nikwambie, hao wananchi wote watatuunganisha at the right time. Raia ndio wenye kusema hasa hapa mlimani. Unajua watu ya mlimani si kama wengine, hawafuati viongozi. Viongozi ndio wanafuata vile wananchi wanataka. Hao watu ya Meru wote ni one term. Ile kiongozi atatoka nje ya one term atakuwa nje. Na mimi ni kiongozi nafuata watu ya mlima. Mimi I listen to them. Ile siku alikuwa anataka Ruto, nilimwambia Uhuru Kenyatta, hii watu wanataka Ruto. Akanipiga sana. Hapana, wewe fuata vile mimi nasema. Nikamwambia hapana, mimi nafuata raia. Mimi ni mtu ya kufuataga raia. Hao watu ya Meru wote ni one term. Kiongozi wote atakuwa one term, atapotea. Unasikia? Kawira ni kiongozi wetu, na mimi nilisikia vibaya sana alipotolewa. Nilipokuwa ofisini nilipinga sana. Kwa sababu kama umechaguliwa na raia, wachia raia kazi yake, watafanya baada ya miaka 5. Unasikia? So yeye yangu pale anang'ang'ana na mimi namtakia mema. I hope the courts will clear her the way I hope hata mimi wataniondolea hiyo lawama. And I hope judges wameona ile Junet anasema ni pesa walipewa. Because judges live in this country. It's not that they live in another country. They are also seeing what is going on. So saa ile wanatoa uamuzi, they also must consider the truth as the MPs are saying. So nikwambie hii maneno ya Kawira, mambo ya Peter Munya, mambo ya Linturi, wote tutaweka pamoja na raia at the right time. Wewe ngoja utaona vile itaenda.
Mheshimiwa, pengine niulize swali ambalo ni kidogo ni tofauti na mambo yale tumekuwa tukizungumzia. Hapa Kenya shida kubwa imekuwa ni ufisadi, ukosefu wa ajira, mfumuko wa bei za vyakula na pia kupanda kwa gharama ya maisha. Na pengine tumeona kwamba haya ndio mambo ambayo yameathiri Mkenya kwa kiasi kikubwa. Haswa hapa Mlima Kenya, watu ni wakulima, wakaaji wa Mlima Kenya ni wakulima. Mazao yao hayana soko. Ukija hapa Meru, kuna ukulima tofauti tofauti na miraa ni moja yapo. Na miraa imekuwa na changamoto mingi sana. Pengine ukichaguliwa kama ambaye atapeperusha bendera ya upinzani na ukuwe rais, masuala ya ufisadi, ukosefu wa ajira kwa vijana, mfumuko wa bei, kuongezeka kwa bei za mafuta na pia kuharibika kwa uchumi, mtashughulikia vipi?
Umesema ukweli, shida ya Kenya ni ufisadi. Umesikia nikisema leo hapa Nanyuki, ile program ya jeshi ya Uingereza imetolewa Kenya, imepelekwa Tanzania kwa sababu Ruto na watu yake walikuwa wanauliza hongo ya 3 billion. Wazungu wamekataa, wamepeleka Tanzania. Hiyo program ilikuwa imeandika watu 500 pale, watakuwa wana kazi. Hiyo program ndio imeinua hiyo city ya Nanyuki. Watu wamejenga manyumba, mahoteli, nini, iko mambo mingi sana ilikuwa inaendelea pale kwa sababu ya ufisadi. Hii shida tuko nayo yote Kenya ni ya ufisadi. Wacha nikwambie ndugu yangu, samaki inaoza kutoka kwa kichwa. Njia ya kumaliza ufisadi Kenya ni kuchagua kiongozi ambaye si mfisadi. Huyu Rigathi Gachagua ako hapa. Kwa ile miaka 2 alikaa kwa ofisi, kama alihusika na ufisadi, saa hii angekuwa kotini. Unaona hiyo wanajaribu kunitafutia makosa ile wanasema ni ukabila.
Evidence hakuna. Hata ukabila hata kama iko is not a criminal offense. Kama mimi nilikuwa nimefanya ufisadi anywhere in the country, leo ndio wangekuwa wakinilima naye na hata kunifunga. Hakuna mtu anasema Rigathi Gachagua ni mfisadi, ali influence anything anywhere. Wanajaribu kuleta mambo ya familia, ati huyu sijui ndugu yake, mambo ya ujinga, kwa sababu mambo ya family, families wako na mambo yao wanatatua kifamilia. Hata rais alikuwa ameingia hiyo ujinga, alikuwa ameita watoto wetu anawapatia pesa, oh, haribie huyu jina nini hiyo. Watoto wameenda nyumbani, wamekemewa na watu mpaka wameenda chini. Hata siku hizi hachukui simu zao, aliona pia ni ujinga. Mimi sijahusika na ufisadi. For those 2 years I was deputy president, I challenge anybody ambaye ako na any evidence nilihusika na kashfa yeyote. And you know vile hii watu wananitafutia makosa, wamekosa. Ni kuongea tu wanaongea, oh, hii mtu sijui analeta goons, si unikamate. Si ukamate hiyo goons upeleke kotini. Wewe ni waziri, mbona unalalamika? You are supposed to act. Unalalamika kwa Kenya wafanye nini? Why are you complaining to the people of Kenya? Because there is no evidence of any wrongdoing I have ever done in this country. I am as white as snow in matters corruption. Mimi sina ufisadi. Na mimi nikipewa,
Wakati wa impeachment walisema uli-influence barabara fulani ambayo ilikuwa inaelekea kwa hoteli yako.
where is evidence? Where is evidence? There's no evidence. Na hata barabara no, lakini today hata barabara inapitia Wamunyoro.
Ni evidence hakuna ama si kweli?
Inapitia Wamunyoro, it is true. Ni raia wanapitia, sio mimi. Even if there is a road near where you stay, there is actually nothing wrong because that road serves the people. It's a public road, it's not a private road. Ile mtu ningetaka aseme nimejenga private road na pesa ya serikali. Mimi nikiwa member of parliament, I influence a route inapitia kwangu 49 kilometers, imeserve two wards, watu wanatumia. I am never there myself, mimi naenda once in a while, lakini wananchi wanatumia. If I am telling you, Martin, if there was any evidence, hao watu wamepindua maisha yangu namna hii, wamenifuata karibu 20 years wakinitafutia makosa wanifunge, because Ruto akitaka kunifunga ndio ninyamaze, ndio nisimwanike. Wamekosa makosa ya kunifunga.
Some of those roads ndio waheshimiwa wa Meru, Mheshimiwa Rindikiri na Mheshimiwa Kirima walisema kwamba ulichukua zao.
Sasa tangu nitoke, mbona hajachukua aregeshe pahali iko? Unajua hiyo ni fitina na unajua saa ile walichukua pesa kunifukuza, na kwanza yeye ako Kibirichia pahali wazazi wangu wanatoka, sasa lazima ajitetee. Lakini mimi namuuliza yeye, kama Riggy G alikuwa amechukua barabara amepeleka Nyeri, mbona hujachukua urudishe hapa Meru?
Mheshimiwa, ulikuwa umeahidi utatafuta retired President Uhuru Kenyatta after Kalomba by elections, eh? Ndio muweze kushauriana kuhusu mambo ya mlima. Jana tumemsikia Mheshimiwa Kithure Kindiki akimtuma Mzee Kiraitu aende akamtafute Uhuru Kenyatta, wakae chini pia wajadiliane mambo ya mlima.
Pandisha mic kidogo.
Sijui kama umepata nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Huyu Kindiki, my younger brother, saa ingine anapotea. I don't know whether it's lack of experience ama ni maneno ya kuzungushwa na Ruto. Sasa Rais Uhuru Kenyatta ni mfalme, ni mtu ya kutumaniwa publicly. Unajua sasa saa ingine tunakosa heshima. Eh? Saa ingine tunakosa heshima kwa viongozi wetu. Rais Uhuru Kenyatta is the retired fourth president of the Republic of Kenya. Kindiki ni deputy president hata kama ni Bonoko, kwa sababu hakuna mtu alimchagua. Kama angetaka Uhuru, si ajue vile atamtafuta. Hata kama anataka kutuma Kiraitu, si atamuita kando. Mambo ya wazee si unaenda kuanika kwa kila mtu. Atamtafuta amwambie, mzee, labda mimi nimeshindwa kufika kwa Uhuru, eh? Nenda unisaidie. Lakini mi nashindwa, mbona siku Uhuru anatukanwa na hii watu ya UDA, anatukana na watu ya ODM, mbona Kindiki haongei? Mimi ndio natetea Uhuru. Wanashinda wakitukana Uhuru wakisema ni mkabila, Duale anamtukana, anasema ati ndiye anafada Linda Mwananchi. Mbona Kindiki hatetei Uhuru? Mbona anataka sasa kutumana kwa Uhuru, lakini saa ile Uhuru na Limo amenyamaza? Mimi ndio nimekuwa nikitetea Uhuru Kenyatta. Why does he now think Uhuru anaweza wasaidia? Tena Uhuru hapana mjinga. Uhuru alitosema hii Ruto ni mbaya. Itakuwaje sasa saa ile imejulikana kweli Uhuru was right, ameharibu Kenya, ati Kindiki anasema ati Uhuru akuja wasaidie? Kwani Uhuru atakuwa amepotea akili? Mwenyewe Uhuru ndiye alituambia hii Ruto ni mbaya na mkimchagua mtalia. Na ni kweli Uhuru was right, kila mtu analia.
How can Kindiki ati atumane Uhuru sasa akuja wasaidie? Na Uhuru mwenyewe hakuwa anataka huyo Ruto. Lakini swali ni moja, anatumana kwa Uhuru kwa nini? Hiyo siku alikuwa Mombasa, walilima Uhuru, Kindiki amekaa hapo. Na akasema Uhuru anatakiwa afungwe Shimo la Tewa. Kindiki hakuongea. Mbona saa hii anatumania Uhuru ati awasaidie? Awache hiyo maneno.
Wewe umepata nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, uliahidi.
We, hiyo maneno ya wazee wachana naye. Uhuru ni kiongozi, ni ndugu yangu. Sasa maneno yangu na Uhuru no, ni sio ndio.
Sasa wewe ndio uliahidi hadharani.
Sasa lazima nimwambie kila kitu. Si nikiambia watu mimi nitakaa na Uhuru.
Okay, basi umepata nafasi ya kuapologizia Uhuru Kenyatta kwa sababu ulimtukana sana hadharani wakati wa campaign.
Kwisha. Hiyo ni maneno ilipitwa na wakati. Mimi na Uhuru for the last 3 years we are working together. Na Uhuru bado nalalamika.
Umeapologize.
Ah, hiyo wachana naye. Hiyo ni mambo ya wazee.
Like inafaa kukuwa public kama vile uliongea public, uapologize pia publicly.
Ah, bana bana. Ah, bana. Hata hakuna mtu afanye apology kwa mtu mwingine.
Yeah.
Hata yeye alileta huyu Ruto 2013.
Speaking, yeah.
Sikia mimi, unajua hii maneno, mimi ni vile tu ni mtu ambaye napenda sana kuomba msamaha.
Yeah.
Huyu Ruto ndio mimi nimjue, Uhuru ndiye alimleta. So hiyo maneno wachana naye. Mimi na Uhuru Kenyatta ni ndugu. Tunafanya kazi pamoja, tunapendana. Mambo yangu na yeye, hiyo ni maneno ya wazee ambayo tunazungumza at that level, si maneno ya kuja kuanika kwa kila mtu kwa dunia.
Maneno ambayo umeanika ni kwamba umeambia watalii na investors wasikuje Kenya.
Yes. Yes.
Na hili jambo halijachukuliwa vizuri including na Jubilee ambayo ni chama ambayo mko nayo kwa opposition hapa. Na wanasema this is economic sabotage. Why are you sabotaging the economy?
I think that is a very wrong statement kusema why we are sabotaging. We are not. Mimi am a patriot. I don't know how old you are in 1980s. Kuna msichana tourist wa British alikuwa anaitwa Julie Ward. Can you remember?
Yep.
Aliuawa Masai Mara. Ikawekwa magazeti yote ya dunia. Utalii wetu ukaharibika 10 years. It took 10 years to fix the problem. Mimi natoa ilani nasema hii goons wamejaa kila pahali. Wakiua 3-4 tourist itaharibu tourism yetu for 20 years. So mimi nasema tungoje kidogo kwanza hii goons ikwishe ndio wakuje. Kwa sababu kukija tourist, umeona juzi hapa Isiolo wamekuwa escorted na polisi because after I spoke, because if anything happened to those tourists, yeah, itaharibu utalii wetu mwaka 20. Hawa goons hawana discipline. Wakipewa kazi ya siasa ikiisha, wakatafute pesa, wakose, wapate watalii, wawadunge kisu, iandikwe kwa international headlines, utalii wetu umeangamia. So mimi nilikuwa mtu intelligent kusema it's better wakae kando for one year, we fix this problem, tukuwe na serikali mpya, tuondoe goons, watalii wakuje.
Na bado na insist hivyo bado.
And I insist, mimi nasema Kenya is not safe for now because hii goons, rais alisema goons imeisha, hakuna amekamatwa. Wako wapi hao goons? Unless serikali, because iliwaleta, imewaambia muache goonism. You see, which confirms kama wakiwacha tutajua kabisa ni serikali iliwalete, kwa sababu ni kusema amesema goons hakuna. So sisi hatuamini kwa sababu hao goons ambayo wameumiza Wakenya hakuna amekamatwa, unless serikali iseme. Na niliona ni kweli, rais akiwa State House alisema our goons, sijui kama uliona, alisema our goons, which is true, they are ni goons yake. If it is true the president can confirm that goons wake amewambia wawache vurugu, tutafurahi. Na ndio nimesema leo, wacha watoe statement, waseme either hii goons wakamatwe wapelekwe kotini, Wakenya waone wameenda kotini, ama rais aseme walikuwa goons wetu, we have demobilized them, then Kenyans will be okay. That's why I'm asking.
Siku moja Kimani Ichung'wah aliongea live on radio na akasema kwamba, on TV actually, akasema kwamba politicians wote wako na goons wao. Na alisema kwamba mnajuana, hawa ni goons wa Martin, hawa ni wa Mwenda, wewe uko na wako.
Hiyo utatafuta Kimani Ichung'wah muulize. He doesn't speak for me. Mimi, I don't have goons. So yeah, he cannot speak for me. I've never had goons. I have no reason to have them. Mimi goons wananipiga. Nimepigwa zaidi ya mara 24. So nikiona hii kijana ya Ruto akisema ati sisi ndio wenye goons, sisi ndio tumepigwa, we have been victims.
Sisi hatuna goons, hatuna haja naye. We are law abiding citizens.
Yes.
Sisi ni watu ambao tunafuata sheria ya Kenya. But hiyo naweza tafuta yeye muulize.
Mheshimiwa, tuzungumze kidogo kuhusu masuala ya majani chai. Kumeongezwa levy ambayo imeleta shida sana kwa wakulima na inawafinyilia na wametishia kuitisha mgomo after 21 days. Nimeona Kusto ambayo inasimamia wakulima wa majani chai wakitishia kuitisha mgomo. Ningetaka kusikia msimamo wako ni upi hasa?
Nitaunga mkono hiyo mgomo. Unajua ndugu yangu, wakulima wa chai wameumia sana. Siku nilikuwa kwa ofisi, nilikuwa nasimamia mambo ya kahawa, marekebisho sekta ya kahawa, nikafanya coffee conference hapa ukikumbuka 2023. Na kwa sababu ya ile marekebisho nilete ofisi today, kahawa inalipwa mzuri. Kabla sijamaliza mambo ya majani chai nikatolewa kwa ofisi. One, tumepata shida kubwa sana pale Mombasa kwa tea auction. Chai yetu pale iko imekosa soko kwa sababu serikali ya Sudan ilikuwa inanunua 15% of our tea inaenda pale Sudan, na ilikuwa soko nzuri sana. William Ruto akaenda akaingilia mambo ya ndani ya Sudan, akaanza kufanya kazi na waasi wanaitwa RSF. Anachukua dhahabu kutoka Sudan na yeye anawapatia bunduki na vifaa ya vita ambazo ndizo zinaua watoto na wamama pale Darfur. Serikali ya Sudan ikakasirika, ikasema kwa sababu ya Ruto kuingilia maswali ya ndani ya Sudan, wakasimamisha ununuaji wa majani chai kutoka Kenya. Ndio tumepata matatizo. Sasa hatuna soko pale. Again, kuna majani ingine ilikuwa naenda Iran, nayo ikasimamishwa kwa sababu kuna exporters waliingilia mambo ya money laundering kutoka Kenya. Serikali ya Iran ikakasirika, ikasimamisha. Kabla sijatoka ofisi nilikuwa niende Iran kutatua hilo jambo. Tangu nitoke hakuna mtu ya kushughulikia hiyo maneno. So hatuna soko ya majani chai. Nao juu ya hayo ni maneno huyu Mutahi Kagwe ameweka. Na hawa ni wale unasikia nasema ni wasaliti ya jamii yetu. Kwa sababu hii majani chai inaumiza sisi kwa kiasi kikubwa na watu ya Ruto huko Rift Valley. Yeye Ruto hana haja na hiyo watu yake, lakini mimi niko na haja na watu wetu. Hii ni maneno kama ningekuwa kwa ofisi singekubali. Unajua mimi nilipinga mambo ya kuongeza ushuru ya makadamia na avocado. Unajua mimi nilipinga mambo ya kuongeza ushuru ya containers from 2.8 to 3.5. Nikiwa kwa ofisi mimi nilikuwa napinga. Na ndio Ruto alikuwa anasema mimi ni mkabila, ati mimi natetea watu wetu. Lakini mimi lazima nitetee ile watu ambao walinichagua. Hii kodi it will make life very difficult for farmers. Na mimi nataka ni encourage wakulima wa majani chai wajitokeze, waongee, tuone kama hii serikali itasikia.
Mheshimiwa, leo umemlaumu sana Seneta wa Meru kuhusiana na ushuru huu wa chai 8% ambayo imeongezwa, na umesema ya kwamba yeye ni 48.
0.8%.
Kwa wale ambao umesema ya kwamba yeye ni mmojawapo ya wale ambao walisupport sana kuongeza hii ushuru. Pengine madai yako yana ukweli upi?
Mimi nakuuliza, yeye ni deputy speaker katika Senate, katika National Assembly, katika Mlima Kenya, yeye na Ichung'wah ndio the senior most kwa uongozi. Has he spoken against it? Hiyo ndio swali yangu. They cannot speak because wana support anything Ruto analete bila hata kuangalia, hata ikiumiza watu yao. Because I would expect akiwa senator wa Meru, akiwa mtu hapa Mlima Kenya, tuko na majani chai hapa Meru, Embu, tuko na majani chai Kirinyaga, tuko na majani chai Kiambu, Murang'a, Nyeri, Nyandarua peke yake ndio hakuna majani chai katika kaunti zetu. Na mimi nilimsaidia akakuwa deputy speaker awakilishe sisi watu ya mlima. He is quiet. Hawa hawezi pinga chochote William Ruto analeta kwa bunge. Na ndio mimi naomba watu ya mlima, na nimelia sana kwa watu ya mlima. Tumepata shida kubwa sana kama jamii kwa sababu tumekosa wabunge ambaye wanaweza simama na haki ya watu yao, ambaye wanaweza simama kutetea watu yao. Mimi naomba watu wetu hapa Meru, hapo Embu, hapo Tharaka Nithi na kwingineko mlimani, tafadhali wakati huu tuchungulie kabisa ni nani ambaye tunapea nafasi ya uongozi. Ni nani tunapea nafasi ya uongozi? Tuangalie historia yake. Ni mtu ambaye atauza jamii, ashughulikie tumbo yake, ama ni kiongozi ambaye anaweza simama na haki na matakwa ya wale ambaye wamemchagua? Hii maneno ya majani chai haongei, hii maneno ya pombe kurudi haongei, hii maneno ya watu kupigwa risasi kwa mpaka haongei, hii maneno ya barabara zimekwama haongei, mambo ya dams hawaongei, mambo ya Imenti Forest hawaongei. Sasa kazi yao ni gani? Ati wanasema atatoa mwelekeo. Sasa atatoa mwelekeo gani kwa nani?
Naam, Mheshimiwa Riggy G, kuna mmoja hapa ananiambia on Gakoromone Market, Rigathi is wrong as the relocation place is under construction before commencement of market.
Ati anasema?
Anasema relocation ishaanza tayari.
Maybe, I mean, nitajua si niko area. Hiyo ndio maana ya kwenda ground. See, I'll check tomorrow.
Kuna mwingine
What I know, the last time I was in Gakoromoni, sewage ilitutatiza. There was no sewage.
We actually covered the story.
Ilikuwa harufu kali sana na wamama wamejaa sokoni.
Actually tulicover story ambapo contractor alikuwa ana prepare mahali watarelocatia watu kabla waanze construction.
I don't know, but I'm saying the last time I was there, there was no sewage facility kwa Gakoromoni.
Kuna mtu Leo tulikuwa tumeambia watu watume maswali ambayo wangetaka kukuuliza wewe, ambao wanatusikiza hapa.
Yes.
Na kwa Facebook ya Weru TV, Dags Fanso Levi, jina ni ngumu, anasema, "Dear Man Martin, kindly ask Rigathi Gachagua whether if Deputy President Kithure Kindiki were to leave President Ruto's camp and contest for presidency, would he support him? Many Kenyans would appreciate hearing his perspective of this important political question." Ako Njia Ward, Meru County. Uliza kama leo Kindiki aseme amewachana na Ruto na akuja aseme kwamba anataka kiti ya president.
Let's cross the bridge when we reach there. Mimi sijui kama anataka kuwa rais. Yeye anasema ati ndio sisi tupate 2032 lazima tupitie kwa Ruto. So sijui kama ako na ambition ya kuwa president, hajatangaza anataka kuwa president. So siwezi jibu.
2032
Siku atatangaza anataka kuwa president, si nitaamua. Mimi nauliza yeye aniunge mkono, mimi nataka kuwa president 2027. Yeye anataka 2032, mimi nataka 2027. So yeye ikifika 2032 si atasema, amesema clearly Ruto aungwe mkono. So hajasema anataka 2027. Mimi ndio nimesema ninataka 2027. I hope ataniunga mkono. Nikiwa mtoto ya nyumbani.
Kuna mwingine hapa anauliza hivi, mheshimiwa, unapotembea Meru, huwa sana umeandamana na viongozi wa Meru hapa, but ukitoka Meru kwenda sehemu zingine za taifa, haionekani sana sana ukitilia maanani kuandamana na viongozi wa kutoka Meru, pia uwatambulishe nje ya Meru kama vile unaandamana na Senator Methu.
Tumewambia wakae nyumbani wachunge Meru kwa sababu watu ya Meru hawana viongozi, wote waliwawacha walienda kwa Ruto. Sasa nikiandamana na hii akina Linturi wa Meru atawachwa na nani? Nani ataniambia what is going on here? Hapa Meru iko shida. Viongozi wetu wote, wabunge tisa nominated, Governor Bonoko, senator, women rep, wote wameenda kwa Ruto. Wamewacha raia. County Assembly wamewacha raia. Sasa nikibebana na hii viongozi ya Meru, nani nitawacha hapa akinisaidia kujua ile kitu ambayo inaendelea? Once in a while Linturi anakuja mikutano ya kitaifa, alafu tunamregesha. Sitakangi akae sana mikutano ya nje, tunaenda naye once in a while, anarudi Meru.
Secondly, umejivunia sana ukisema kuna vijana ambao you are mentoring, the likes of akina Methu, akina Gacheri, Karungo wa Thang'wa. That is part of Mount Kenya West. Ukiingia hapa East vile umeingia, ni vijana gani hasa unaweza jivunia kuwa umeshika mkono leo kama vile sisi uko Meru ambao unafanya nao kazi?
Tuko na vijana wengi sana wanapigania viti. Niko na kijana anaitwa Steve Kanyanya, anataka kusimama pale Buuri. Ni kijana naona ako na mwelekeo. Hapa iko kijana anaitwa Timo, is an architect, anataka kiti ya senator. Naona ako sawa. Iko wakili ingine anaitwa Mustafa, anataka kiti ya senator. There are many young people. Wale ninaongea ni wale wako kwa viti. Wale vijana ya hapa wote, akina John Paul ni wasaliti, walituacha wakaenda kwa Ruto. I would have mentored John Paul, lakini aliamua kufuata tumbo yake. Sasa mimi nitafanya nini? Nitaenda kumchukua kwa Ruto? Huyo siwezi kumtoa kwa tumbo. Sasa mimi nataka vijana wachaguliwe wapya ambaye nitamentor hapa Meru. Sasa as of now sina yule ambaye amechaguliwa, lakini niko na wengi sana ambayo wamejipanga, wanataka viti, na Mungu akiwasaidia wapate, nitawalea kisiasa.
Mheshimiwa, quick one kutoka kwa watazamaji. Kuna mmoja anauliza, uliza Mheshimiwa Riggy G, huyu anaitwa Lewis Kithinji kutoka Nyaki West. Anauliza, all the stalled project, kila serikali ikikuja, haitaki kuendeleza ile miradi ambayo ilianzishwa na serikali nyingine. Nyinyi mkichukua serikali, mtaendeleza ile miradi ambayo itakuwa imeachwa na William Ruto? Jambo la pili, Mwalimu Moses Marete anauliza, je, katika mfumo mpya wa elimu, wanafunzi wanazidi kutaabika na anasema masomo yetu yamedorora sana. Je, utafanyaje kuhakikisha kwamba kiwango cha masomo hapa Kenya kimerudi katika hali ya kawaida? Na mwisho, Kuna mtu anauliza utahakikishaje kuna usawa katika chama cha DCP? Na akapeana mifano akasema pale katika kiti cha seneta kuna wagombea watatu ambao mnazunguka nao hapa Meru. Kuna wakili Mugambi Manyara, kuna Nkobito na kuna wengine na pale Buuri.
Timothy, yeah, Timothy, yuko Timothy.
Timo, na pale Buuri akapeana mfano akasema kuna Mugambi Angaine ambaye amejiunga na chama chako hivi karibuni na pia Steve Kanyanya. Hao watu utahakikishaje kuna uwazi katika chama chako na utapeana aje tiketi ya chama hiki ikifuatiwa kwamba hao wawili ni watu ambao ni wafuasi wako na ni wa chama chako?
Asante. One, projects yote stored si ya Ruto, ni ya serikali. Ni Ruto ameshindwa kufanya. Hata zingi alipata za Uhuru hajamaliza. Hata hakuna yake ameanzisha. Zile stored projects zilianza wakati ya Uhuru. Hakuna kitu ameanza mpya hapa Meru. Na amekataa kumaliza. Mimi nataka kuahidi ya kwamba hakuna project mpya nitaanza kabla ya kukamilisha ile project ambayo inaendelea. Kwa sababu pesa ya serikali tayari imewekwa pale na ni pesa ya umma, si ya William Ruto, na itakuwa ni ujinga useme hutamaliza ati kwa sababu Ruto alianzisha. Kwanza zile ziko Meru, hakuna kitu Ruto ameanzisha hata moja.
Atakwambia anajenga affordable housing hapa Meru.
Wacha na affordable housing. Sasa hiyo ni mambo ya watu binafsi. Wewe unahitaji barabara na maji na stima, ama unahitaji nyumba? Si wewe uko na kwako. Ruto alipotea na nilijaribu kumwambia, ni mtu kichwa ngumu. Nilijaribu kumketisha chini, nikamwambia hakuna mtu wako na haja na nyumba, kila mtu wako na nyumba yake. Wacha kila mtu atengeneze nyumba yake. Wewe fanya kama Rais Mwai Kibaki. Ukienda pale Nairobi, Mwai Kibaki alifungua bypass, akaweka rami kwa bypass, akaweka drainage, akaweka sewage, akaweka stima na maji. Private sector wakaanza kujenga manyumba, manyumba imejaa. Sio kazi ya serikali kujengea watu binafsi manyumba.
Soko je? Sababu anajenga soko Meru.
Si wapi hasa, zote hapa si zimekwama. Pale Kianjai si imekwama, pale Mikinduri si imekwama. Hakuna kitu inaendelea, ni mdomo tu ako naye. Na ndio Wameru jana walikuwa wanamngoja wamuulize maswali akaogopa. So mimi nataka niseme before tuanze project mpya, serikali mpya ambayo inakuja, mimi nikiongoza, kazi yake ya kwanza ni kumaliza zile project yote ya zamani. Then tukimaliza tuanze mpya. Number 2, mambo ya CBC ni kweli. Hii mfumo imeleta confusion. Walimu hawaelewi, education officers hawaelewi, wazazi hawaelewi, watoto hawaelewi. Mimi nilikuwa nimemwambia Ruto tufanye stakeholder engagement. We involve everybody, we discuss. Mfumo wa masomo ni muhimu sana. Because tulikuwa na mambo ya zamani ile tulikuweko, mimi nilisoma ile ilikuwa ya 7 4 2 3. Ilikuwa mwaka 7 primary school, mwaka 4 secondary school, mwaka 2 high school, 3 years university kwa zile degree za kawaida. Architecture ni 5 na zingine. Ikaletwa 844. Sasa hii ilikuja ikaletwa without proper engagement with stakeholders. So there is confusion. Hata watoto wamechanganyikiwa. Wameletewa ati wasome skills nini. In the rural areas those aids are not available. Ni vitu ya town. There's a lot of confusion. I would like to convene a stakeholders conference involving university lecturers, involving teachers, involving educational officers, involving curriculum developers, involving parents, involving owners of private schools, involving students and pupils. We have a stakeholder engagement to interrogate the efficacy or otherwise of this CBC.
But mheshimiwa, wakati umekuwa naibu wa rais, kuna kamati ambayo mliunda ya
Ndio tujue tutafanya nini. Hiyo ilikuwa ni ya maprofesa, it was one sided. Na nilijaribu kumwambia huyu Ruto, kumwambia my friend, ukiweka tu maprofesa, they will bring one sided story. Let's have everybody. He could not listen. Ni mjuaji, anajua kila kitu. Lakini kumwambia bwana, tuweke wazazi, tuweke nani, tuweke watu ya kanisa. Anasema bwana wewe wacha, wacha, wacha kazi yangu, wacha nimalize. So me I want to promise stakeholder engagement. Mambo ya watu wangu, senator wataenda kwa raia wa Meru ndio wataamua, sio mimi. Tutakuwa na free and fair nomination na uchaguzi itaishia hapo. Hapo Meru, hiyo kijana ya Angaine, huyo the son of Angaine na huyo Kanyanya and anybody else who may come, watapambana. Yule atashinda atachaguliwa na watu ya Buuri, atapewa ticket. Pale Ol Kalou tulifanya Kulikuwa na watu tisa, tuliwapeleka free and fair nomination. Huyu Kamau Ngotho ndio alishinda, tukampatia tikiti na ndio amekubalika namna hiyo, kwa sababu raia walijua this is our candidate because wali process yeye kwa nomination. So I want to say, mimi hata wakitembea na mimi, hata wakiwa ni marafiki zangu, mimi sina certificate naweza kukupea, hakuna certificate Linturi anaweza peana. Wenye kuamua ni watu ya Meru. Tutakuwa na mchujo, free and fair nomination. Wameru waamuke mapema, waende kwa debe, wachague yule wanataka apeperushe bendera ya DCP. Nimekuwa pale Imenti pale, nimekuwa na candidate watatu, Kathara iko, Marete iko, mtu mwingine hapo, kila mtu anajipigia debe. Mimi naangalia tu, napatia kila mtu nafasi. Mimi sipendelei mtu yeyote, na nikija mikutano, as long as wewe umeingia kwa DCP, nakupatia nafasi ujieleze kwa raia.
Yes, mheshimiwa, ukiwa hapo kwa DCP, umetembea Meru mara kadhaa na kumekuwa na swali, kwa nini utembelee eneo bunge la Tharaka? Na pia kuna wafuasi wa DCP ambao wanahisi ni kama umewatenga kidogo, juu mara kwa mara unaingia kwenye kile eneo bunge hapa Meru, lakini hujai kanyanga Tharaka. Kwa nini?
Sijawatenga. Kulikuwa kumepangwa fujo pale. Siku nilikuja hapa Meru mwanzoni, kulikuwa na fujo mingi sana. Tulifungiwa, miti ilikatwa pale pale Tuskys tusiingie Meru. Tukafungua na nguvu tukaingia. Tukaenda Mikinduri tukapigwa. Tukaenda pale Mutuati tukapigwa. Ilikuwa vita kali sana. Vita kali sana. Na ilikuwa imepangwa na gavana wa hapa wakati huyo na Kindiki. Na I hope Kindiki amewacha hiyo maneno vile aliongea juzi. So pale Tharaka tukaambiwa tumepangiwa mishale na Kindiki, tukangoja kidogo, kwa sababu pia sisi ni viongozi na hatutaki raia waumie. Tukiona pahali iko fujo ya kuzidi, tunarudi nyuma kidogo. Vile rais na huyu Murkomen wamesema goons hakuna, na leo hatujaona goons na tumefurahi. Jana Meru, Embu hatujaona goons, so tunangojea kesho. Igembe ndio inakuanga goons mingi, kuanzia Tigania, Tigania East inakuanga goons, na pale kwa Taitumu wanapangaga goons, na pale kwa Kalii, Igembe Central wanapangaga goons. Kama hao viongozi wamewacha mambo ya kupanga goons ya kuumiza wananchi, tutafurahia na tutaenda mpaka Tharaka. Lakini wakati tulikuwa tumeenda Tharaka, wakati hiyo kulikuwa kumepangwa watu na mishale. Na unajua pale ni pahali ya mishale pale Tharaka. Sisi hatutaki wananchi waumie kwa sababu ya kura. Unaona? So, lakini tutaendelea. Watu ya Tharaka wamenitembelea, wamenialika niende pale. Tuko na wafuasi wengi sana Tharaka Nithi. Chuka nimetembea, nimetembea Chogoria, Tharaka yenyewe ndio sijaenda. Nitapanga nikiwa satisfied ya kwamba Kindiki na huyu governor na kila mtu wamewacha mambo ya uhuni na wamekubali demokrasia, kila mtu apewe nafasi atembee. If that is our test, by the time tunamaliza hii tour ya Meru on Tuesday, I'll have made a decision ya kwamba hii serikali imeamua iwachane na mambo ya goonism. Na pia hii wajumbe wetu wameona waachane na fujo, kwa sababu hao ndio walikuwa wanatumika, wanapewa pesa na Kindiki, wanatuumiza. So kama wamewacha kutoa pesa ya goonism, na kama wabunge wamewacha kutoa fujo, tutashukuru sana, kwa sababu tunataka amani, tunataka kila mtu apewe nafasi ahudhurie mkutano bila kushurutishwa na bila fujo. So today imeenda mzuri, sijaona goons. Jana tumekuwa Embu, tulikuwa tumeambiwa Ruku anapanga Chicago, hatukupata, tumeshukuru. So kesho tutaenda Igembe, hapo ndio inakuwaga goons mingi. If there are no goons in Igembe, then twende Buuri on Tuesday. Hapo the other time tulikuwa attacked mpaka kijana akapigwa risasi. If there are no problems there, then from what I have seen, maybe I'll make a conclusion ya kwamba hii maneno ya goonism, they are genuine, wamewachana naye.
Ends up, Mheshimiwa, mara ya mwisho wakati ulikuwa Chuka, baadaye Governor Muthomi Njuki alikuja akasema kwamba hataruhusu tena uende pale kupiga siasa na kutukana serikali na Kithure Kindiki.
Well, mimi Governor Muthomi Njuki aliongea namna hiyo. Na nikashangaa sana kwa sababu mimi nilifanyia yeye campaign. Rigathi Gachagua ni Mkenya. Ako na haki ya kutembea anywhere in the country, including Tharaka Nithi. Tharaka Nithi si mali yake, na hana title deed ya Tharaka Nithi. Yeye ni kazi amepewa hapo na watu ya Tharaka Nithi. Yeye hawezi nizuia hapo. Si nilikuwa hapo na nikaongea, mbona hakufanya chochote? Tena yeye ajue hakuna mtu ako na mtoto kwa mgongo. Mimi niko na wafuasi pale. Na aliongea matope sana.
Nilikutana na yeye kwa ndege nikitoka Uingereza, akanipatia mkono. Nilimpatia na uzito mwingi sana. Na nikaaibika sana ya kwamba Governor Muthomi Njuki anaweza toa matamshi kama hiyo, kwa sababu siku alikuwa na shida na EACC, alililia mimi nikamsaidia. Alikuwa anakimbizwa hako na mafaila huko kwa EACC, akakuja kwangu nikamsaidia asishikwe.
Ulimsaidiaje?
Asishikwe, apewe nafasi ajipeleke. Hakutaka ashikwe, alitaka nimtafutie nafasi aende polepole akaandikishe taarifa. Na nikaona kwa sababu ni mtu ya nyumbani kuliko aibike, nikampatia gari nikampeleka mpaka EACC. Kwa hivyo niliposikia naongea matope kama hiyo nikashangaa sana. Nimwambie mimi nitakuja huko. Yeye kama ni mwanaume si asimamishe sisi. Si tutaonana, kwani kuna mtu wako na mtoto kwa mgongo?
Ronald Mudhuri anasema ako na maswali, anasema maswali kwa Gachagua. Ukiwa deputy president ulikuwa unasifu Ruto mpaka ile siku ya impeachment, nini ilibadilika? Number 2, ulisema wakati wa maandamano ya Raila 2022 kuwa polisi wako na haki ya kupiga watu risasi, nini kimebadilika? Kisheria hauruhusiwi kugombea kiti chochote nchini. Sasa kwa huo upinzani, ni vipi utalinda maslahi yetu ukiwa nje? Number 4, ni vipi ulisaidia watu wa Mount Kenya East ukiwa deputy president upande wa miundo msingi na security, kwa sababu tunajua Mau Mau roads zote zilienda Mount Kenya West.
One, nilianza kukataa mambo ya Ruto nikiwa kwa serikali. Asiseme nimemuingilia nikitoka. Siku ya Gen Z, June 24, Ruto alisema hiyo vijana ni wakora. The following day nikaita press conference nikamwambia hawa ni watoto wangu na si wakora. Nilitoka serikali 4 months later. So hiyo statement hiyo yake is wrong. Nilianza kusema huyu Ruto amepotea nikiwa ndani ya serikali. Asome katiba Article 99 sub-article 3 inasema hakuna mtu anaweza kuzuiwa kupigania kiti kama ameenda kotini na hajakamilisha zile remedies zimekuwa provided by the law all the way to the Supreme Court. So asome hiyo katiba. Number 2,
Mheshimiwa Gachagua, hiyo si kweli.
yeah?
Hiyo si kweli kwa sababu
Soma, enda soma katiba Article 99 sub-article 3.
Article 99 sub article 3 inaongelelea wabunge. Inaongelelea wabunge hakuwa na kesi.
Hapana.
Article 75(3), Mheshimiwa Gachagua, Article 75(3)
Hapana. Hapana. Inasema, Yo Google saa hii inasema anybody. Sikia, haiongei mambo ya mbunge, inasema anybody who is vying for an elective office
inaongelelea wabunge.
has a right to vie.
Okay.
Yeah? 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 As long as you have not exhausted all the legal remedies provided in law. It is not about wabunge or anybody else. And if you remember, Sonko alitaka kusimama governor wa Mombasa na High Court ikamkubalia.
Yeah.
Then before he could start, ikakuwa concluded by the Supreme Court. But before it was concluded by the Supreme Court, he was allowed. But that is neither here nor there. It's not important.
Mheshimiwa Gachagua, ndio tuweke watu kwa wazi.
No, let me also do this.
Article 99 inasema qualifications and disqualification for election as a member of parliament. Hiyo article ambayo unatuambia 99 3 inasema a person is not disqualified under clause 2 unless
It is not talking about a member, but it's talking about a person.
it is talking about qualification for election as a member of parliament.
No. No. It's, you see, as a member of parliament, then inaongea a person. You see, hata leo nikitaka kusimama mbunge, see it will apply. See, I can also start as a member of parliament. It is still apply. So let's not go into that. These are matters before court. I don't like discussing them a lot. But I'm also saying, anauliza nitawatetea namna gani bila kusimama.
Yes.
Saa hii si niko hapa. Niko na kiti gani? Nimesimamisha Ruto kusumbua watu. Many things nilimsimamisha mambo ya Nairobi Hospital. Nilikuwa na kiti gani? Mimi nafanya kazi bila mshahara. In fact, I'm more effective when I don't have a position. Whether I be elected or not, watu wa Kenya hawatapata shida nikiwa uhai. Yeah?
Mheshimiwa Riggy G.
Number 3, nilifanyia nini watu ya Meru?
Yep.
Coffee reforms 2023, mimi ndio nilifanya. The last payout, tell wakuambia walipata pesa ngapi? 145, 130. Mambo ya pombe nilikuwa nimemaliza, imerudi kama nimetoka. Those are social interventions that I did within what I was allowed to do.
Mambo ya barabara na nini, hiyo ni mambo rais alikuwa anafanya kila kitu. What was within my duties, two duties that I had been given, I did. Mambo ya marekebisho ya coffee reforms. The farmers in Meru are happy. Mambo ya pombe ilikuwa imeisha, familia zimesimama, imerudi kama nimetoka.
Na kuna Mkenya hapa anauliza, unaweza wapea assurance mkabahatika mwingie kama upinzani, mtaondoa hizi mambo ya affordable housing na mambo ya SHA?
Yes, oh yes, oh yes, oh yes. Kitu ya kwanza kufanya is to restore the dignity of the payslip. We must restore the dignity of the payslip. Nataka kuambia wafanyikazi wote wa Kenya watu support, watupigie kura. Kitu ya kwanza kufanya ni dignity ya payslip, because the payslip has been raided na mfanyikazi hana any purchasing power. Unnecessary levies like housing levy, will scrap it. Kila mtu ashughulike mambo ya nyumba yake. We'll scrap it, na hizo manyumba zote tupatie polisi waishi na wale wafanyikazi wengine wakae mzuri.
Bure.
No, si zitakuwa ni government houses, wakae. Zile zingine tupatie county government wakodishe, waanze kuchukua revenue. We'll scrap the housing levy na all other unnecessary taxes ambaye haina maana, tuta scrap hiyo.
Mheshimiwa, kuna mtazamaji anauliza, ukipewa nafasi leo unaweza fanya kazi na Profesa Kithure Kindiki?
In which way?
Pengine kisiasa, mnaweza ungana kisiasa, kuna uwezekano?
Unajua sasa tunaweka a lot of speculation. Si Kindiki yako na kazi,
But hakuna mkate ngumu mbele ya chai, mheshimiwa.
lakini mimi nauliza, si yako na kazi ya Ruto? Yeye anasema anaunga Ruto mkono mpaka 2032. Mimi natafuta kazi 2027. Sasa mimi na yeye we are on different path.
Lakini hakuna ajue kesho. Mheshimiwa, tumekusikia juzi ukisema unamkubali aje?
No, mimi nauliza sasa, lakini mimi nakuuliza, lakini nakwambia mpango yake na yangu ni tofauti. Yeye anasema Ruto aendelee mpaka 2032. Ataanza kujipanga Ruto akimaliza akisema mimi nataka kutoa Ruto. So both of us are on different paths.
But ulimwalika kumwambia pale kukiharibika kuja pande hii.
Nimesema si ndio? Bado haribika. Si yeye atapima. Kumeharibika kiasi, yeye atapima aone kama anataka kuja ama hapana. Oh, I said yeye ni mtoto ya nyumbani.
Yes.
My home is open for our son, my younger brother. Anytime it's open.
Mheshimiwa, again turudi kwenye chama yako ya DCP, your deputy party leader Cleophas Malala, kuna wakati alilaumiwa sana na Seneta Murango na Gacheri, ikisemekana anachukua pesa kutoka kwa aspirant. Eh? Hivi karibuni amesema the Luhya community haitakubali kitu yoyote chini ya kiti ya deputy president. Maybe tungetaka kujua bado kuna Mheshimiwa Cleophas Malala unamwaminia kwenye chama cha DCP na pia
Sitaki uniingize siasa ndogo ya pettiness. Ati wanapigana na Murango, hiyo ni mambo dogo. Mimi ni party leader, mimi ni presidential candidate. Usinirudishe hapo. Ati gossip nini wanasema hii, wanajibiana, hiyo ni mambo kidogo.
unamwaminia Cleophas Malala?
No, he's my deputy party leader. Tunafanya kazi naye leo, nimeongea na yeye. Anasukuma Western, I'm very happy. Anasukuma, alileta kiti ya Kisa East. Already ameleta kiti kwa chama from Western. He's a very good party leader. Ol Kalou nilimtuma siku ya uchaguzi, mimi sikuweko, alisimamia. I have no problem with my deputy party leader.
Kwa hivyo unasema hiyo mambo yote tunasikia kuhusu Cleophas Malala ni siasa tu.
Ukisikiza hii mambo ya siasa kichwa yako itaharibika. My friend, nimekwambia kazi yangu ni kupeleka Ruto nyumbani na kuunganisha mlima. Akili yangu iko hapo. Hii mambo ingine ati sijui Murango, sijui Cleophas Malala, those are small issues that do not concern me because haingilii ile kazi mimi nafanya. Hakuna hiyo fitina ndogo ndogo inazuia mimi kupeleka Ruto nyumbani. Mimi ile maneno naweza kunifanya nikose usingizi ni kugawanya hii mlima, na ndio nimekuja hapa, sitaki hiyo maneno because hii mlima ikigawanyika tumeisha kama jamii. I cannot accept.
Yeah.
That is of great concern to me.
Mheshimiwa Rigathi, tukimalizia, umetaja Secretary General wa chama ya UDA, umetaja CS wa health ambao wamekuwa wakitarget sana sana watu wa mlima. Do you think hii labda ni kwa sababu yako ambapo wanawatarget kwa maneno?
Hapana, si ni bwana target jamii. Sasa si huyu Duale amesema sisi ni mafisi. Sasa kama angetaka angesema Riggy G ni fisi. Amesema hiyo watu ya mlima ni mafisi, na tumemwambia na tunajua ametumwa na Ruto. Huyu Duale alipata kura 7,000. Yeye ni waziri kwa sababu ya kura ya mlima Kenya, na amekosea sisi heshima sana, anatutukana.
Lakini sasa Ruto atamtuma aje na pia yeye anataka kura za Mount Kenya?
Sijui kama Ruto ako na haja na kura ya Mount Kenya.
Oh, really?
Naona kama ame give up because ile matusi Hii watu yake wakifungua mdomo anapoteza another 100,000 vote. Hata tunasema hii Duale asifutwe na hii Murkomen, wanatutengenezea siasa yetu hapa. So mimi nakwambia, yeye amesema sisi ni mafisi. Ametukana sisi. Sisi ndio tulichagua William Ruto yule amempatia kazi. Isipokuwa ni kura yetu Duale yake kuwa minister. Anatukana sisi ni mafisi. Mimi nimesema ndio tumekubali sisi ni mafisi. Na sisi mafisi milioni 8 ya mlima tutaamuka asubuhi, tumkule, tumtafune na tumumeze. Nimekubali sisi ni mafisi. Hiyo matusi Ruto ako naye, atajua sisi ni akina nani mwaka ujao. Hii kutukosea heshima kama jamii, sisi ndio tulimpatia hiyo kiti ya rais na anaitumia kutukana sisi na kuita sisi wa kabila. Yeye akichaguliwa alikuwa anaitwa Mutuma, alikuwa anaitwa Mugambi, yeye alikuwa anaitwa Kipchirchir, na tulimchagua tukijua si wetu, yeye ni Mkalenjin. Mbona ana shida juu ya gari akitutafuta akituita sisi ni wa kabila? Hiyo maneno ndio imekera watu ya mlima, kama hii matusi ya Aden Duale, kwa sababu huyo ni mtu ya Ruto, akiongea huyo ni Ruto anaongea, kwa sababu kama Ruto hataki hiyo maneno angemkataza. Ati sisi ni mafisi watu ya mlima.
Unajua wanasema aje, Mheshimiwa Riggy G, wanasema kwamba wewe unafanya problem yako na Ruto na kufutwa kazi kwako unaifanya a community problem. Ni kama ni problem ya community yote.
Mimi nilikuwa nimejiandika kazi. Hiyo kazi nilikuwa nayo, nilijiandika ama nilikuwa nimepewa? Nilipewa na nani? Mimi nakuuliza, nilipewa kazi na nani?
Ulipewa na nani?
Sasa Ati Ruto?
Ruto ndiye alikupea kazi. Alikufanya deputy president.
Ati akanifanya? Nataka nimalize hii interview niende kulala. Mimi bana nilipigiwa kura na raia. Jina yangu ilikuwa hapo na picha. Nilizunguka Kenya hii nikitafuta kura.
Lakini yeye ndiye alikufanya running mate.
Tulikubaliana, si alinifanya. Alikuwa anataka kura ya mlima ndio aipate akaniweka. Si ati alinipatia. Si alikuwa anataka kuweka hii kiti akakwama, akaona hata hawezi pata kiti,